Jina langu ni Amani Bagende, mzaliwa wa Burundi, naishi Canada na ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa jamii hii ya Kiswahili, Swahili Vision International Association. Tunashukuru sana Dr. Francis kwa mapokezi yenu. Lengo la kuja hapa kwa hili jengo, tulikuja kutoa shukurani za dhati kwa Mwalimu Julius Nyerere kwa jitihada zake na kazi kubwa aliyofanya kwa kutangaza Kiswahili duniani. Leo hii tunajivunia kuzungumza Kiswahili. Kulikuwa na nafasi ilipoanzia, na nafasi hiyo tumerudi nyumbani kuja kutoa shukurani. Na tuzo hizi huwa jamii yetu huwa kila mwaka inapana tuzo kama hizi ili kuhamasisha na kupongeza watu wanaojitolea. Ya kwanza walimpatia msanii kutoka hapa Tanzania, nafikiri jina lake Diamond, kwa majina yake nafikiri ni Nasibu, sijue. La pili ikaenda kwa dada Fibian kutoka Kenya. Lakini kubwa sana ni hii ya hapa kuja kutoa shukrani za dhati kwa Mwalimu Nyerere. Kwa sababu tuna imani kubwa sana. Sisi Waswahili tukipongezana tutafika mbali. Kama vile alivyotufundisha Mwalimu Nyerere, umoja ni nguvu. Sina la ziada dhani. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Mimi hapa ni Professor Francis Matambalya, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, kwa Kiingereza ni the Mwalimu Nyerere Foundation. Na leo tunashukuru kuwa ni wenyeji wa wenzetu kutoka Swahili Vision International Association, ambayo ni association ambayo iko Canada, lakini iliyoundwa na Watanzania ili kuiendeleza na kuienzi lugha yetu ya Kiswahili duniani. Na leo hii tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022 wametutembelea hapa kwenye sekretari yetu ya taasisi ya Mwalimu Nyerere ili kuja kutoa hii zawadi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama baba wa taifa, kwa lengo la kumwenzi kwa juhudi kubwa alizofanya katika kuendeleza lugha ya Kiswahili ambayo kwa sasa hivi imekuwa ni lugha ya kimataifa ambayo inatambulika mpaka Umoja wa Mataifa, lakini vile vile ni lugha ya kazi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za Jumuiya ya nchi za Kusini mwa Afrika, lakini vile vile na Jumuiya ya Afrika. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mwalimu Nyerere tumefarijika sana na ujio wa ndugu zetu hao kutoka ambao ni Watanzania wenzetu ambao wako Canada na kutuletea hii zawadi, na inatufariji vile vile kuona kwamba tuna Watanzania wanaojituma kuitangaza hii lugha ya Kiswahili ambayo kwetu sisi Watanzania ni urithi wetu na ni utambulisho wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunashukuru sana kwa hiyo. Naomba tena kwa mara nyingine nikushukuru kwa kutuletea hii zawadi wewe na timu yako, na mnakaribishwa sana hapa. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, taasisi yetu ya Mwalimu Nyerere inaanzisha shule ya kimataifa ya Kiswahili, na tunaamini kwamba hamtakuwa na tatizo kuwa wabia wetu katika kuhakikisha kwamba hiyo programu ya shule ya kimataifa ya Kiswahili inafanikiwa, shule ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafundishwa sio tu Tanzania na Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika na Afrika nzima, bali duniani kote. Hiyo tunategemea nyie mtakuwa ndio mabalozi wetu kwa upande wa sio tu Canada, lakini hata katika nchi nyingine mnapopata fursa mtakuwa ni wabia wetu katika kuhakikisha kwamba tunapata washirika wengine ambao kwa pamoja tutasaidiana kukieneza Kiswahili kwa Amerika ya Kaskazini. Bara la Amerika ya Kaskazini tunajua mpo Canada, lakini pale kusini mwenu wapo wa Marekani, Mexico nao hawako mbali sana. Kama mnaweza mkatusaidia vile vile kupata wabia wengine kutoka bara hata la Amerika Kusini, sio mbaya. Kuna nchi kama Cuba ambao ni washiriki wetu wa siku nyingi, Katika mambo mengi ya maendeleo, lakini vile vile kuna nchi kubwa kama Brazil na Argentina ambazo nazo tungependa kushirikiana nazo, lakini hata Venezuela ni nchi ambayo tungependa kushirikiana nayo kwa sababu hata chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere cha sayansi na teknolojia kimeundwa kwa mfano wa kwa kuangalia nini walichokuwa wanafanya wenzetu wa Venezuela. Kwa hiyo tuseme inspiration tuliipata kutoka kwao katika kutengeneza chuo hicho. Kitakuwa pale Butiama. Sasa hivi tayari kipo, kimeshaanza, kinatambulika rasmi, ijapokuwa hakijaanza kuwa na wanafunzi kwa sababu bado kiko katika mchakato wa kutengeneza miundombinu, lakini vile vile na rasilimali watu haitoshi. Kwa hiyo Venezuela pamoja na matatizo yake yote ambayo tunajua kwamba inayo, ni moja kati ya nchi ambayo sisi tunaithamini kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya kuigwa ambavyo tuliona kwamba tungeweza tukajifunza kutoka kwao. Basi nimalize tu kwa kusema kwamba once more asante sana na karibuni sana hapa Taasisi ya Mwalimu Nyerere. Yeah.
Swahili Vision International Association, SVIA, present to Mwalimu Julius Nyerere in recognition of your honorable contribution to the Kiswahili language worldwide. With thanks, asante sana. Swahili Vision International Association, July 7, 2022, Vancouver, Canada. www.svia.ca. Asante sana.